Leo inakuwaje? Of course natumai uko poa. Mishe ni kama kawizi. Mimi ni Official Kaka J kwenye mtandao wa kijamii na pia unaweza nicheki pale kwenye YouTube ya kwetu ambayo ni KakaJayOnline. Nazidi kusogezea story nzuri za kuhusiana na wasanii ambao wanazidi kuwacheki kupitia mtandao wa kijamii. Sasa leo hii niko na taarifa ambayo sio njema vile, na hii inazungumzia couple ambayo imekuwa ikizungumziwa sana huu mwaka 2022 ambako tunaenda kumaliza vizuri sana. Lakini leo hii kuna kitu ambacho kimeweza kutokea ambacho sio kizuri sana kwa hii couple ya HARMONIZE pamoja na Kajala, na ni kukumbusha kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana na Kenya na pia kwenye trending wamekuwa wakitrend nini kutokana na maisha yao na namna ambavyo wanaishi, matukio yao inakuwa ni surprise sana kwa mashabiki. Nini tuliona kwamba juzi HARMONIZE aliweza kutoa ngoma na Kajala nini, na ikawa ni very positive sana, watu walishangilia kuona kwamba kweli mapenzi inadumu, ukipata mtu wa kweli unaishi vizuri na mnapata kuenjoy maisha namna ambavyo inakwenda. Sasa leo hii kuna post fulani hivi ambaye ameweza kuiweka pale kwenye Instagram kwake Kajala mwenyewe kueleza kwamba ni kama hivi namna hivi amechoka nini na kama hataki kuendelea, amesema kwamba amevumilia sana na kufanya kosa ni kuirudia lile kosa. Kwa hiyo mimi nataka nikusomee nisiongee sana, alafu wewe ukuwe jaji wa kwangu, niambie kwamba unaona gani namna gani hii issue tunafaa tuifanyaje. Nataka nikusomee alafu upate kuachia comment yako kwako pale uniambie tunafanyaje hapa, na maana kuzungumzia couple si jambo ndogo, ni kitu kikubwa sana. Ukisikia watu wanafika pale wanaachana, sio kitu kizuri. Of course tunajua kwamba HARMONIZE hivi ni kama mara ya pili sasa kurudia na Kajala. Of course unajua mwanzo kulikuwa na kuvurugana kidogo kidogo, lakini jamaa aliweza kujiongeza na akafanya visurprise vya Range Rover vitu kama hivyo, na Kajala akaweza kurudi pale nyumbani na kuendelea kuishi vizuri. Of course tutakuwa tunamaliza kama miezi 6 hivi kama sijakosea, lakini kuna kitu ambacho Kajala ameweza kukiandika na mashabiki ameweza kuipokea kwa uzito sana. Maana hii ni caption ambayo imeweza kupata reaction ya comment 4,000 kwa muda mchache sana. Of course ni inaonekana ni kitu very serious sana. Nataka nikusomee alafu wewe uniambie tunafanyaje hapo, right? Kajala ameweza kuandika kwamba hivi kidogo. Kajala ameweza kuandika hivi na kusema kwamba mimi ni kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ili kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sio hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa ni si kosa, kosa ni kurudia kosa. I forgive my ex and I am ready for the next. Nimekoma. Hashtag nimekoma. Temporary post. Yeah, hicho ndicho alichokiandika. Baada ya kukiandika hicho, watu wengi sana, mashabiki nini, watangazaji kutoka kule Tanzania wameweza kuja hapa na kuweka majibu yao namna ambavyo mtu anafikiria. Wa kwanza alikuwa ni Mwijaku, ni mtangazaji kutoka Clouds FM, amesema kwamba wewe haujakosea kabisa. Ehe, ni hutuma iliponza na hofu ya Mungu imekutawala, umejiponya na umejiponya zaidi na Mungu amekusamehe. Of course, hicho ndicho alichokiandika. Sijui amemaanishaje akisema hivyo kwamba imeonekana kama ni Mungu ameweza kumuongelesha kweli sahihi kutoka kwenye ile mahusiano. Wa pili amesema kwamba View My Stories, wengine wanastuka tu msiba huu, wengine ni kama wanatania tania. Nimekoma ni nyimbo au hashtag tu. Yaani watu wengi, hii ni Kalima story. Watu wengi wanadhani kwamba ni kama ni kitu fulani kinapikwa, ni kama ni ngoma ambayo inakuja very soon. Unajua hizi ni vitu ambavyo vinafanywa sana wasanii, kitu kinatokea ili mradi waweze kusukuma nyimbo ama vitu kama hivyo. Kwa hivyo emoji ambazo ziko hapa ni si ziko very serious sana. Maanake watu wanadhani kwamba wanataniana nini, mwishowe waachie ngoma na vitu kama hivyo. Sasa mimi nataka kuwa jaji wa kwangu, niambie kwamba kipi unaona ni sahihi. Tia comment ya kwako niambie ni poa washikaji kuachana ama kipi kinafaa kifanyike ili wazidi kudumu kwenye mahusiano ya kwao. Alright, KakaJayOnline, zidi kutufuatilia, utakuwa umetisha kinoma sana. Oh yeah.